Uni Online TV kama kawaida ipo karibu na wewe kuhakikisha tunakupatia matukio yote ambayo yanazungumziwa kwa ukaribu sana, lakini pia matukio ambayo wewe ulikuwa uyajui, lakini tunakusogezea karibu ili uweze kusanuka nayo. Kikubwa zaidi ambacho naweza nikakigusia sasa hivi ni kuhusiana na issue ambayo inaendelea kwenye muziki wa Bongo Flava, hasa ukiona mwaka 2020 watu wengi sana wameweza kuanza kwa staili yake. Yaani kila msanii anakuja na staili yake ya kuanza mwaka 2020 kwenye suala zima la burudani. Namgusia Harmonize kwa sababu umekuwa ni mwaka wa spidi sana kwake kuachia ngoma, lakini pia umekuwa ni mwaka wa kasi sana, anatumia nguvu nyingi sana, akili nyingi sana kuhakikisha mwaka 2020 tunaenda sawa. Sasa mwaka 2020 kwa Harmonize imekuwa ni kama historia kwake kwa sababu kwa mwezi wa kwanza tu ameweza kuachia track kadhaa na zinafanya vyema kabisa kwenye YouTube, lakini pia kupitia platform mbalimbali za media. Sasa unaweza ukaona kikubwa ambacho anakifanya Harmonize, lakini push kwa mashabiki zake imekuwa ni ya kawaida sana. Yaani Harmonize alikuwa WCB na Harmonize ambaye sasa hivi yuko chini ya Konde Gang Music, Konde Music Worldwide, ni vitu viwili tofauti kabisa yani. Harmonize tangia ameachia ngoma yake ya Hujanikomoa, lakini pia Hainishtui, imekuwa kazi kubwa sana kwake kuweza kufikisha takriban views milioni 1. Yani mpaka sasa hivi nazungumza na wewe bado Harmonize imekuwa ni kazi sana kwake kufikisha views milioni 1. Na recently tunaona Rayvanny ameachia EP yake extended playlist ambayo takriban ngoma 6, na tunaona ngoma yake ya Te Amo imeweza kutoboa kweli kweli, imeweza kuishusha Hujanikomoa kwenye trending za YouTube, imeweza kushika namba 1, lakini pia unaweza ukatizama idadi ya views ambao amewapata Rayvanny kwenye ile nyimbo ya Te Amo, ukijaribu kulinganisha na nyimbo ambayo amefanya Harmonize ya Hujanikomoa, ni nyimbo ambazo zimetangulia kutoka, lakini so far so good. Unaweza ukaona umepitwa views, lakini pia imeweza kushushwa kwenye trending. Hivyo nadhani Harmonize anakosea kuwa na Konde Music Worldwide ama bado anapatia kuiacha WCB? Hilo swali nakuachia wewe mwananzengo uweze kusanuka na mimi kupitia Instagram ya Chance TZD, lakini pia kupitia Instagram ya Uni Online TV tuweze kujuzana mastori kama hayo hapo. Sasa tuone kwa mwaka huu itakuwaje, kwa sababu bado tunasubiria mengi. WCB, Konde Music Worldwide bado zinafananishwa. Sasa hatujui itakuwaje. Tunasubiri Diamond Platnumz aweze kuachia ngoma yake kwa mwaka huu hapa 2020, kwa sababu mpaka sasa hivi bado hajaachia ngoma hata moja. Watu wanasubiri tuone, je, mwaka 2020 kwa Diamond Platnumz anauanzaje? Kutoka kwenye lebo ya WCB Wasafi, Rayvanny tayari ameshaanza kuachia kazi zake, tunavyoweza kuona ameachia extended playlist ambapo kwenye hiyo EP amewashirikisha wasanii kadhaa akiwemo Mr Blue, akiwepo Karen, lakini pia akiwepo wasanii wengine kutokea nje ya Tanzania. Unaweza ukaona ni speed gani ambayo anaweza kuwa anaanza nayo WCB kwenye mwaka huu hapo 2020. Sasa Konde Music Worldwide na WCB Wasafi, nani mkali? Nani mkali kufuatiliwa, lakini pia nani mkali kutizamwa sana kwenye platform mbalimbali za kijamii. Sasa wewe na mimi swali linabaki kwetu. Mimi naweza nikaa na majibu, lakini wewe pia unaweza ukawa na jibu lako. Niandikie pia kupitia hapo hapo kwenye YouTube ya Uni Online TV, tuandikie comment chini hapo, then tutaweza kupita nazo, then tutaweza kujua kitu gani kipa tukifanya, lakini pia tutaweza kusanuka nayo. Je, tumeenda sawa kwenye hili somo ama hatuko sawa? Kama unabishana na mimi, basi unaweza kuendelea kutizama ama kufuatilia kupitia kwenye platform tofauti tofauti za kijamii uweze kujua hichi kitu ambacho nakwambia kina ukweli wake ama kina ukweli gani ndani yake, au vipi? Naitwa Chance TZD, hapa ni U Trends ya Uni Online TV. Endelea kusubscribe kwenye YouTube pale, lakini pia kugusa kengele na kutufollow pia kwenye Instagram at Uni Online TV, ni jambo la msingi sana. Sasa Harmonize na WCB Wasafi, Konde Music Worldwide na WCB Wasafi, vita bado inaendelea. Yani vita ni kubwa sana, yani vita haiwezi kuamuliwa sasa hivi. Tuweze kuona msanii mmoja akipambana na wasanii wengine takriban wanne. Kazi ni kwetu, kazi ni kwao, kazi ni kwako, yote ile ambao unatufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii. Hii hapa ni U Trends ya Uni Online TV. By the way, naitwa Chance TZD.